Welcome, welcome, welcome back.
Vipi?
Mm.
Umekuwa aje?
Mi niko fiti.
Iza?
It's been a minute. A long one.
Hata nashindwa vile nitasema buda.
Actually, nitaanza na an apology to everyone who follows us online.
Man.
Na friends wenye wanawatchingi hii show. Tumekuwa na some, kuna vitu tulikuwa tunajaribu kufix na we are getting there. Ndio maana hatujakuwa tukitoa episodes for like how long? 3 weeks? But about 2, 3 weeks, yes. But we are back and here we are. Karibuni.
For me nilikuwa pale hivyo nimeweka sign pale ni man under construction.
Site under construction.
Imekuwa wiki tu, site under construction imekuwa tu wiki ingine hatari hatari. Lakini it's good ya we kama yako tano. Kai! Hey, inasikia therapeutic by the way kurudi hapa.
Yeah.
Kumbe mtu anasikia hivi.
Ah, mi nilikuwa nimemiss this space. I'd missed this space.
It's been a good one.
Unajua pana kujanga.
It's been a good. Panakaa sijui vile panakaa.
Naambia mastori.
Oh. Goons everywhere, mambo inachemka.
Hey, goons.
Eh?
Talking of goons.
Ai, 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 ai.
Hey, Hii Nairobi kila mahali kuna goons.
Ehe. Oe, hata usitake jua buda.
Alafu jana kulikuwa na ilikuwa kama niite state lunch.
Watu. Ah, nimecheki.
Jana kulikuwa na ni jana ama ni jana?
Nimecheki. Watu wanaita sugar rush.
Alafu ilikuwa so many things in one. Watu walikuwa wamesema sijui occupy, wakaenda ku occupy wakapata ni lunch, wakaketi.
Wait, Chris, hold up. Mimi unajua mimi nimekuwa nikiiona na napitiaga hapo daily na sijaijua kitu kaa hiyo ilikuwa ina happen. So what was happening?
Jana kulikuwa na state lunch. State House.
If ukisema jana today is
Is it jana saa to?
Oh,
Si ndio? Jana kulikuwa na hiyo
kulikuwa na nini fulani sato.
sijui kama ni Gen Zs ama ni as in walikuwa make up kama Gen Zs, but ilikuwa pia na occupy something. But unajua sasa kuoccupy inamaanisha mnaenda in the wrong with the intention of making a change.
With the intention of making a change, lakini wapi?
Yes. Sasa walienda of course sisi ni sisi.
Oa, sisi ni wale wa.
Sisi ni sisi. So huko ndani kidogo kidogo kuna food, kidogo kidogo kila mtu anapewa kichele. Kidogo kidogo kuna manduthi, I've seen pictures of I think 2 bob.
Ukisema kichele, tunaongelea kichele ya pesa ngapi hivi? Ah, pesa kidogo.
2K. I think nimeona mapicha za watu kuna watu walipewa manduthi, kama ni kupewa ama zilikuwa zinauzwa. Kulikuwa na matrakta, kulikuwa na some small things. As in vitu za
To goodies.
kufanya vijana wapate ajira.
Tuite to goodies. Ehe.
Yes. And sina any views on it.
Ehe.
It is just what it is.
Uko sure? Oh, wewe waacha, uko sure?
It is just what it is kwa sababu hii nchi nani alisema is it na kuna msee ni jana ama ni King Kaka? I think ni King Kaka. King Kaka alisema tuna akisema these are not the exact words, but hii system iko designed venye kuna kitu tuko nayo, hawa wanakuja wanatunyang'anya hiyo kitu, alafu after some time wanaturudishia, alafu sisi tunawa applaud.
Alisema Nganga. Makofi kwenyu.
Umeget? Na ni kitu tulikuwa nayo. Like ni kama for example tuko na hii podcast. Someone from outside there akuja aseme he owns 100% of this. So ametunyang'anya ama 50%. So hatuna hiyo 50%.
Hakuna, tuna 50% of anything.
Tunugunike 2-3 weeks, 1 month. Alafu akuja aseme makosa ndo hii podcast ni yenyu 100%. Alafu tumshangilie. Unaona hakuna sense.
Oh. As in kuna create kama kitu something you're lacking lakini uko nayo.
Yes. Kama juzi kulikuwa walitoa, kuna pesa ilitolewa kwa education.
Na get.
Alafu after like 2-3 weeks wakaanza kusema hapana, hiyo tunaongeza pesa kwa and people applaud, and people are there applauding like you had this.
Unanchokoro, nataka tu deep dive huko, lakini Ai, mimi kijana Shao mwenyewe pale.
My name is Tempo 254.
I am Shao kwenye Instagram.
Leo tumeanza na mbwembwe za nchi yetu tunaipenda.
Nchi yetu tunaipenda, lakini tutaipenda tu hivyo hivyo.
There's also another story. There's a lady, she's a pastor, I think. I don't know whether you know this story in the US.
Nimesikia story.
And I'm like,
Huyu, Tupatie context ya hiyo story.
ameishi huko. I think ameishi huko for some time. Alienda, I think akaseek asylum. Yes. It was an asylum basis.
Akaseek asylum?
Yes, Canada. It was a Canada story, I think. Ni Canada ama ni US, wherever.
Ni pasi ama nini? Ni?
The lady is a pastor.
Sorry.
She has churches there established.
Wait, wait, wait. Umetumia plural. Churches.
Azina kona kanisa kadhaa, kona kama vile kuna kanisa na branches.
Kadhaa. Buda, yani kuna mtu amemake it US mpaka akona churches in US.
Yeah. Sasa na amekaa huko for some time, and then kuna history ya asylum. Ukiseek asylum, hiyo process you take inaweza take ages.
Okay, question is, alikuwa ameshamaliza hiyo story?
Kuprocess hiyo. Nini hiyo?
Hiyo ngori ya kuseek asylum.
Unajua Asha seek asylum. What happened? Sina the exact details, but the story is hiyo story yake asylum ikakuwa rejected. Already ako na wasee huku, ako na following huku, ako na kanisa. And now she is being deported.
Sasa mbona analia shida, si arudi home?
Amekuwa away from the country, I think, for like 20 years.
Asijali, atakuja kupatana na maguni. Asalimiwe, aambiwe karibu customer.
Ah, acha kuje, acha kuje.
Karibu customer. But then hata speaking of churches, umenikumbusha kuna story nimecheki, kuna a whole church yenye ina worship this woman by the name Beyonce.
Queen B.
Queen B.
Kunayo, by the way. I've heard of it. And it is Yeah.
It's a true thing. Na msee yani anatoka Kasande kwake mtaani anaenda kuworship mtu mwingine.
Ogopa, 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 ogopa binadamu.
Ai, hata kama mnanipeleka mbio bwana, hata kanisa yenyewe sijamaliza.
Ni kama unaona ukiargue hiyo story, ni kama kuna wasee wana like different, kama different religion. We worship differently. So hao wamechoose kuworship Queen B.
But hey,
Najua it's hard to grasp.
As in una worship mtu mwingine anaishi maisha kama yako in the same earth, in the same, yani vile ungemeza miki.
Yeah. And it's actually a big church.
I know, mi niliona, nilikuwa naona hiyo story nashindwa.
Big.
Ooh, okay.
But sasa like kuna hiyo tunaitanga aje? Idol. I'll call it idol worship because Beyonce is an idol.
Then why worship?
So that is idol worshiping.
But they are how old?
B, I think 43, 5, 4 hapo.
You are worshiping a 43-year-old. Yani amekaa kwa hii dunia 43 years.
Ni kukatinga msee. Ni kukatinga.
Eh, ni Kukatinga nini kwa? Sasa hiyo ndo kusema yani wewe uko na pesa mpaka unashindwa vile utakuwa unaitumia. Unafungua
Si alifungua.
Ah, ah.
Si alifungua.
Wacha.
Mm-mm.
What happened?
It's just a church that worships Beyonce. She probably has never been to that church hata.
So hii mambo ya where two or three sasa inakuwa ni story na inakuwa.
Yes, where two or three are gathered. Story inakuwa.
Oh.
Yeah.
Ni kubie.
Lakini mtango wa majuu kuna story. Sasa juzi. Si juzi hata, I think last month. So this is in China. I think it's in China or these Asian countries. Five drunk guys. Five drunk guys. Wameingia klabu, wamekunywa, zimewashika, wakaona ai, hakuna hata mmoja wetu anaweza sukuma hiyo gari.
Anaweza kalia hapo.
Anaweza panda kwa dereva.
Unajua watu tunafikaga hapo unajiambia, ah, ah, no,
Which is a very right intuition. Mkisema mnaacha tu gari kwa parking club, club nini, parking za club mingi, especially hata in Kenya zinakuwa safe.
Ndio, So hata ukiacha ukirudi asubuhi,
Hata gari hapo, waambie tu management, nimeacha gari hapo, mimi nimeshindwa kuendesha, nimechukua Uber,
na muiangalia kwa CCTV, mimi nimechukua Uber, nimeenda mtaa.
they will always comply.
Oh, it happens.
Yeah, it happens. Sasa these guys zime nice. Si wakaona hawezi drive.
Guess what they decided to do?
No.
Wakiwa watano hivyo, walikuwa watano.
Ah, no, no.
Wakiwa watano hivyo waliamua hiyo gari tunaisukuma tukiwa nje. Sisi wote tukiwa nje, weka gari neutral.
I see where this story is going.
Tuisukume.
Continue.
Juu hatuwezi shikwa na drunk and drug driving.
Wase wangu alcohol halo.
Point ni hatuwezi shikwa, tunasukuma gari. Hatuendeshi.
Kai, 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 kai.
Yes.
Sasa niulize.
Sasa shida ni they were still apprehended.
Ai, juu ya nini?
Yes. Because kuna makosa zingine zina hiyo kusukuma gari especially on a highway inakujanga na makosa zingine, kuna causing traffic nini nini nini.
Oh, yeah.
So they were still arrested.
Mambo ya human yes, sijui nini unaweza gongwa nini. Alafu wako na mareflector ama nini?
Walikuwa actually ndeve.
Ai.
As in walikuwa tu na shorts.
Ni kuhema buda.
Zimeshika hiyo design. Unajua hata mnaweza convince police jini ndazi.
Lakini how do you even afford a car na wewe ni mwenda wazimu deadly?
Anakwambia mi niliona hiyo story niko like, man, hapa nje we are doing the most. How do you, ni kama kutoka hapa, ni kama kutoka place kama wapi Thika mpaka Witeithie.
Mguu.
Si wanasukuma gari. Sasa hapa between hiyo distance in between ndio kuna alcoblow.
Ai, si hata wangekuwa naendesha wanafika hapo wanasukuma gari.
Sasa unajua shida ni unaona venye kama ile alcoblow ya Thika hizi za huko wajuange mahali imewekwa exactly, leo itaekwa hapa, kesho isukumiwe 500 meters.
Unapatanaga naye uji ndio hii hapa hii.
Unaenda tu ndo hii.
By the way.
Yes. So walisema hii distance yote hapa unakuanga na alcoblow. Tusukume gari neutral hadi mwenye gari ako nje amefunga mlango ya dereva ako tu hapa, twende.
Guy, Buda, hata umenikumbusha story fulani.
Yes.
Sasa umesema hiyo story ya long distance nikaanza kuimagine kitu. We distance ya kutoka hapa hadi Mombasa ni how many kilometers?
Nairobi to Mombasa is about
Inakuwaga 450 ama 400 hapo hivyo.
450 to 500. Around hapo.
So kuna msee mwenye alikuwa kwa argument, sijui kama ulisikia story last week but one, I guess kama 2 weeks ago. Majuu sijui ni state gani. Mazee jo, jamaa alitembea, alitoka kejani amevurugana na wife. Jamaa akatembea for 450 kilometers.
Akienda wapi 450 kilometers?
Akifikiria answer yenye atakuja nayo kwa nyumba.
Akajipata tu alienda 5.
Mi sijui kama hiyo story ni ukweli but tumefika wapi hadi hapo? Yaani ukishavurugana na mtu hata afadhali usonge than ikuwe ni story. The femicide has been a thing. Sasa hata sahii ni kunoma.
Inabidi imesanga. Mimi nasipendi kuargue kwa sasa hata tukiargue. Tunasema unaona ile saying ya customer is always right.
Hiyo ni ujinga, mi usiwahi niambia hivyo.
The woman is always right. Hautashinda hiyo argument. Na ukishinda
We bahati yako mzuri ama mbaya.
hata ni ngumu ushinde. It will always be like, oh, umeshinda. Umeshinda hiyo argument. Sasa mimi sitakuwa nashinda kitu huku.
Hai.
Eh?
Hiyo nayo ni noma.
Oh. We will be back.
Tutarudi man. Hey. Watu wanataka kustop reggae lakini ile ya ukweli, ya ukweli tu.
Haisimami.
Eh?
Haisimami.
Aje. Wewe ulisikia zinatafuta stage zinakosa. We are here.
Hazishuki.
Hazishuki, kuna stage watapata.
Yeah.
But speaking of kushinda conversations, kuna mahali umenishow ati saa ingine pia unaweza jifanya fala ushinde nini?
Ndio.
Just to
Unajifanya fala just so some arguments can end.
Hai.
Eh.
But hii mambo ya kutembea 450 kilometers mwache bwana.
Ah, huyo naye alikuwa zake ama alikuwa mavitu.
Ai, hata kama alikuwa mavitu, kwani ni yeye pekee amekuwa mavitu?
Okay. Do you know how far 400 kilometers is? Literally.
Si ndio hiyo ndo nilikuwa nakuuliza.
400 kilometers ni past Voi from Nairobi.
Hapo hivyo ukikwa manyani kwa kale ka huko hivyo.
Ni actually ni past karibu Mariakani huko. Yes.
We. Sasa speaking of
That is
men doing their thing. So kuna ka mtu anaitwa hey, hii hata history nikiwaambia acha hata niwasomee. So kuna mtu anaitwa someone Michael Aziza from a town called Jirani.
In Kenya.
Wewe TZ.
Oh, nikishangaa jirani kweli.
Wewe jirani yako nini? Neighbor.
This man apparently ame kufa six times.
Anazima.
Ah, anazima anawaka kama bulb.
Six times.
Ai.
Aha, what is the story behind that?
Sasa apparently sasa huu jamaa, hata sielewi. Mi nilipatana na hii story ikiwa imeandikwa "This man fears death", yaani yeye anaogopa hiyo kifo.
Hafi.
Hafi bwana.
Kufa.
Hata nini ikifanyika.
Mfi.
So vile nimepiga piga ma research, so the story goes this guy alikuwa anafanya kwa mjengo. Kufanya kwa mjengo, something happened, akagongwa kichwa nini na zile manini, zinaitwaje, mascaffold. Ah, si jamaa kagenya. Oh, so kugenya akadedi. So kudedi, si amepelekwa mpaka OC nini nini nini. Ah, huyo akakuwa proven clinically dead, akakufa.
Mochari.
Moshari, twende sana. Gari imeenda imeenda imefika hadi kwao mtaa. Jamaa anaamka kwa casket wakiwa kwa nini?
Ngoja, Alikaa mochari?
E, alikaa mpaka mochari buda. Sasa sijui kama hiyo mochari hakuwekwa kwa fridge ndo amke, senses zikuwe heightened, ziamke. The whole time this man was proven dead. Akaamka kwa casket Siku ya mazishi.
Siku ya mazishi.
Eh? Haya, it was a headline hitters by the TZ, mbaya sana. Haya, so Aziza then amekaakaa akashikwa na malaria. Acha kucheka. Akashikwa sasa na malaria.
No, okay, endelea story. I'll comment later.
Sawa, tulia, tulia usikie story. Akashikwa na malaria. Kushikwa na malaria, jamaa akapigwa ile deli pa, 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 pa. Jamaa akagenya tena. But this time round akaamka akiwa kwa morgue hivyo sasa vile unasema. So my question, hii nitajiuliza baadaye. Haya, sa huyu jamaa si ameamka amerudi kwake. Sa hiyo ako na wife na one kid. Unapata? Amen. Mtatuonyesha mambo. Jamaa si amerudi mboka. So apparently this guy akapata kama DL. Kwa hiyo span of hiyo construction, hiyo malaria akapata DL. Kakuwa kaderewa senke. Yani kapeng. Oh sorry, nduthi. Si akakuwa
Itabaki by the way mnakuwa mnaelewa Sheng zote.
Zangu zinakujaga hivyo live and direct, twende sana. Si akakuwa kanini kaderewa kapeng. Kapeng amepiga shughuli, amepiga shughuli. Papa akagongana head on na lori ya mchanga, sijui kama ni ya mchanga ama ni ya mawe, but hakugenya, akazima tena.
Akazima.
This time akaamka akiwa kwa bed, akiwa yani unaona
Ngoja, hakugenya, azina kudedi.
Hakudedi, ile Unconscious tu.
Unconscious tu.
But akifika kwa hosi hana pulse, hana nini, hana yani mpaka kitu yoyote. Haya, huyu jamaa si ikakuwa that amepelekwa na akatoka hosi. Hii time hajapelekwa kwa mochari. Sijui maisha ni kama nini nani, Shaito alikuwa amemwekea kama multibet buda, akaumwa na nyoka. Kuumwa na nyoka, si wanajuaga vile wanafanyaga huko.
Getting worse.
It's getting worse and worse yani. Huyu jamaa amepitia through hell and hole ile ya kabisa.
Unajua hapo hakuna kitu, hakuna ile, unajua kuna ile kubant mara mbili, same thing. Ni kama kugonga na gari leo, ukose ukuwe presumed dead, uamke, alafu gonga na gari sasa ukweli, sasa udede ukweli. Sasa yeye hana hiyo.
Yeah, na hiyo.
Yeye ni gari, malaria, sasa ni nyoka.
Sahii ni nyoka, ameumwa na nyoka akiwa huko hivyo kwa shake nini nini, juu sasa haezi pata job. Kila mtu anasema yeye ni Yeye ni goe ama yeye ni is a walking dead man.
Ghost. Ama mchawi.
Actually, story inasema later on the village started calling him a nini, A witch.
Ni mchawi. Na witch.
The story even gets worse. So huyu jamaa tena Si ile ameenda kwa hivyo vile amepigwa ke venomous snake, hii akapelekwa hosi aka wako best. Hai, hakudedi.
Ako akudedi.
Huyu jamaa, the next thing niambie, tell me why ko pale hivyo ushago unapiga shughuli yako pale hivyo namba 2 kwa choo, unasikia pu, pu, pu. Unaingia swimo huko chini. So this guy akaanguka kwa pit latrine.
Yes, man. Jamani midomo.
This guy akaanguka kwa pit latrine kepuchu. Unacheki?
Sema si hakuanguka, alibomokewa.
Kitu kama hiyo.
So yeye na pit latrine.
Kitu kama hiyo.
Ehe.
Si jamaa akabomokewa na pit latrine. Chibu.
Kadedi.
Hey, watu wakajua hapa sasa hii imekuwa, hii ndo last mile. Akadedi. This time akaamka tena kwa casket. Very alive, he's still breathing.
And smelling like shit. Eh.
Sasa watu wakaona zi. Huyu msee hii yake ni huyu ni jini huyu tumeletewa kwa hii village yetu. Juu sasa everything took a, yani ka stop. Juu sasa huyu wanaendaga, wewe unadhani unaitwa disco matanga buda mara 6.
The same person.
Yeah. Kila time tunaenda disco matanga huko na unajuaga vile zinakuwaga zimeshika buda.
Yeah, you slap.
Haya. Wakaamua ni aje huyu msee leo tunamchoma kwake. Kaive kaive. Sawa? Sawa. Jamaa hao nini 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 mafuta cha waasha kibiriti. Jamaa akachomeka.
Sasa keja huyu msee.
Keje huyu msee akachomeka akiwa ndani. Sasa this became hata kwa nini za Tanzania nilikuwa napatana na mapost hata zikisema how yani nai buda you should see nini za Tanzania news unaweza ti.
Tanzania huwa movie.
Unaweza ti. Sasa si ikakuwa mpaka ikakuwa national disaster ati hey, this man hey, nini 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 amechomwa mpaka kwake. Akiwa na third degree, ni third ama ilikuwa second degree burns. Ai, jamaa kugenya. Ai, alisurvive na kanini sahi.
Kaamka.
So the man ukiona hiyo video iko na burnt marks mkono nini juu mali alikuwa anasema alipita mahali ni zile mashanti za makuti juu alafu na mbao.
So,
So anasema ile makuti ikianguka alifanya hivi juu. So kichwa nini nywele alikuwa na partly but zingine imechomeka. Now apparently Aziza sasa analive in an isolated a whole area, inasemekana a 2 acre plot. Amekaa isolated away from the world, away from hiyo kijiji yake.
Peke yake. Sasa amekaa isolated, anapewa food.
Food sasa si nilikushow huyu msee alikuwa ni mkulima mmoja mngori.
Sasa wamemuisolate alafu ajipange.
Wamemuisolate alafu sasa ajipange. Buda we.
Ami siwezi kubali. Mni isolate alafu nijipange.
Sasa utadu.
Mnanipanga.
Sasa utadu. Utadu. Ishakuwa.
Lakini hiyo story yake kuna mahali mara tano sita.
Sita, a total of 6. Nimekupatia 6 occurrences.
Hiyo ni that is, hiyo ni cheating death. Hata paka icheating that much.
Ah?
Paka.
Siko na 8 lives.
Ah, kunanga hiyo ni stay, hiyo ni staying. Paka akigonga na gari hapa imeenda.
Uongo.
Ah,
Na hii yenye watu wanasema ati yeye kapaka nini nini, tuliona tulikaeka mpaka kwa nini gunia.
hawa hakuwa usipoiua itarudi.
Oh.
Unless sasa maybe kama utoe paka hapa, uweke kwa box Mombasa, uiache huko.
Walai.
Sasa hapo itakuwa starehe ya huko. But uipeleke
Haitarudi vile dogi huwa zinarudi.
within nini hiyo?
Paka.
Sijui. But sidhani, I think distance pia matters. But I've seen stories wase upeleka, mtu anapeleka kitu mbali sana hata like 300 kilometers na inarudi.
Hata umefanya nikakumbuka kitu. I have friends wako na paka.
Na dogi.
No, paka, to be specific, paka.
Tell me why mtu akona mpaka bathing towel ya paka. I'm sorry. Najua leo najua naenda kuvuruga watu wengi sana. Na ni my friends to be specific. Na hii kitu kuna mahali tulikuwa tumeenda kutembea mi na wewe. Na tukaambia hiyo story but wewe hukusikiza, mi nilisikia. Ati naenda kuguza kitambaa fulani, tulikuwa tunatoka kwa nyumba. Unaenda kuguza kitambaa hapo hiyo ni ya paka. Hauko kunotice. But why?
We? Na sasa hiyo unachukua ni kitambaa ya kujipanguza viatu.
Kai. Kai, kai, kai. Hata length sio hiyo. There is a woman who has a whole, but she's a doctor, she's a veterinary. But unaona vile kuna kabungalow fulani kako mahali hapo ka Airbnb, yote imejaa paka, almost 300 cats. Kuna play area, kuna mahali paka isolated zinakuaga floor fulani, kuna bathtub ya paka.
Ah, huyo hizo ni paka zinaishi good life.
Buda unasema nini?
Good, hiyo ni good life.
Ah, ausikii ni vet mwenye it's a cat sanctuary or something. But nikajiuliza kwa nini?
Lakini paka ziko mysterious. Unajua kuna kama na huku I think ni Asia. There's like an island. Haina anything else.
Acha
Just cats. And another one imejaa rabbits. Bunnies.
bunnies pekee.
Yes. Nothing else. Na, as in there's nothing else on that.
No development, no nothing.
Sasa hiyo ya bunnies ilikuwa a science experiment kwa hiyo island. Hiyo it's quite ni island maybe size ya Thika. But imejaa bunnies. Alafu unajua venye bunnies huwa zina reproduce mbio.
Niliambiwa kwanza hiyo ikizaa inazaa kanini?
In one year unaweza pata kama 3 lots ama 2 lots.
Inazaa ka kitu ka bunch kengine ka hatari.
Na ikizaa inazanga kama tutoi 7, 6, 7 hivyo. As in tutoi twingi. So ikizaa kama twice, ikizaa thrice in a year uko na karibu bunnies 20 something. Unaona? Sasa zilikuwa part of a science experiment.
Hizo nazo ni nini?
Zilikuwa tu mbili, zikizaa zilikuwa injected na some disease, a male and a female, walikuwa wanataka kuwa na hiyo mutation na nini na nini. So after the project ended, the research, hours of research waka left your island. So sasa mse alirediscover hiyo island tena, but later on imejaa.
Wakaachana nazo huko.
Na kila kitu sasa ikafanywa venye tu alidiscover hivi, alafu wakatafuta information wakapata hiyo story, hiyo science experiment nini nini nini. Ikakuwa a no go zone. Sasa hii ni marabbits tu kwa, but I think wameintroduce some other predator species sasa za kufanya kukuwe na balance ya inakula kula zingine, as in kuna kuwa na balance ya ecosystem.
Pets tu. Inakula kula kula kitu.
Hii dunia ina mambo. Alafu sasa watu waligundua juzi,
Acha nisikie hii. Kuna kitu ulinitumia.
watu waligundua juzi ati hizi jackpot za betting site hazikuwagi za ukweli.
Uko sure?
As in mega jackpot zingine hazikuwangi za ukweli.
Okay.
Kama sasa hii, let me ask you a question.
Acha nisikize hii yenye unasema.
Mega jackpot mtu ameshinda exactly ya juzi last week, hii wiki.
Hii ya 4 to 4. So what is not real about?
Did you see who won?
I saw.
Alafu the news going around, this guy pelekad the, is it the side chick? Hapana, baby mama alipeleka baby mama wake Zanzibar.
Hivyo tu.
Akaacha his current wife.
Hapo that is verified, bro.
It is verified, yes. It is verified.
Yeah, it is verified.
Na ndio maana tunasemanga achana. Okay, hata nisiseme hiyo taaribu.
Haribu ni nini? Achana na.
Mahali shamba ambayo iko na ownership, previous ownership. Hata uende ulime,
Mtu ulime kiasi gani?
first owner lazima atakuwa na shares, lazima atakuwa anakuja na lima shamba 100% shares.
Lazima ako na 100%.
Tafakari.
Tafakari ya babu.
Eh?
But see, it is valid. But mi nasema mbona kulikuwa na outro ya kusema ati ilikuwaga all a scheme.
Let me ask you something.
Then all of a sudden mnataka tena kuonyeshwa ni nani? Si hiyo ni privacy nini fringe?
420. You know that is half, you know that is half a billion, right?
I know.
Eh?
I know.
How many people do you think have half a billion in the country right now?
A lot. Half a billion.
Yes.
Oh, wait.
Na si kukuwa nayo cash, net worth.
Oh. Oh.
How many people do you think are worth 424 billion? As in 424 million.
Cash. Cash.
Yes.
Oh, oh.
As in net worth yao.
Zi ukisema net worth, that means niko na bulldozer, niko na lori, that is
Ninasema that is what that hiyo ndio net worth. How many people do you think wako na net worth ya 424 million?
aya. A few, a few, a few.
Exactly. Exactly. Sasa mbona eh? Mbona hapa and then kulikuwa na decline. Sitaki kuongelea the exact website. But niko sure watu washa read. But kulikuwa na decline ya betting. The betting culture, especially after hizo nini stories za betting zimekuwa kwa gava nini, wametoa ma hizo
Definitely. Definitely. Zi.
kumekuwa na some sort of control. So wase wengi wamepunguza hiyo the habit, si wase wengi but wase as in a good chunk.
Hiyo mambo ya habit ya kubet.
So kulikuwa na decline kwa hii site juu pia bonus zao pia ni mbaya, sijui nini, like there was a whole story behind it. Yes.
But it happens because hii imekaa 5 years vile nasikia hiyo story. Has been there for 5 years sasa.
Hiyo mega.
So it is deemed to happen.
Aya, ukount tena the same site. Kwa time walikuwa wamefunga border, wametoka out of our borders.
Oh, walikuwa na nini?
Walikuwa wameblock, sijui there was an issue, there was a time the owner of the company had issues, had legal issues, so they left the Kenyan market.
Kulikuwa na kitu.
Yes.
Hai.
Mambo ni ngumu.
Mambo ni ngumu. Hey, na nashindwa mtu kama huyo anawezaje kusurvive? Because how do you even survive that?
424 million is not chump change. Ni pesa mob.
But mbona mumrecord, mumweke out there?
Do you know something, eh?
Ndio.
424 million. If you ate about 100K a day, bado uta dead uziache.
Ai, kwani wewe unadhani hiyo ni pesa ngapi?
Ni pesa mob.
Pocket change.
Ni pesa mingi.
But wadau, with that, mazee tunataka kuwashukuru sana. It's been a roller coaster of a week. Ndo nawaambiaga mtu anaongea na mtu. Kuna kuwaga kunoma saa ingine pia, sio kwa wetu pia sisi.
Na tunawapenda.
Tunawapenda sana.
Na sorry for today's inconveniences, Kenya Power. Asanteni, at least haijakuwa such a big problem.
Wameambiwa kuanika stima, kuanua stima.
Yes, yeah.
Adios.